Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Ndo wanapiga hapa nyumbani kwetu. Hawa hapa wanatoka hapa hapa Tanzania.
Wanatoka hapa Tanzania.
Alafu ndo wanapiga ngoma.
Wanapiga ngoma wewe hujui?
Niulize hivi.
Niulize. Kwanza wewe jina lako nani?
Hapa jina langu naitwa Jaki. Nakaa nyumbani.
Unakaa nyumbani. Unasoma darasa ngapi hapa?
Mimi hapa?
Wewe hapa.
Nasoma darasa la mbele karibu na mwalimu.
Wakati ngoma zikiendelea hapa, mtoto alikuwa akiniuliza maswali hapa. Tutamfaidi vizuri. Na nikwambie tu kwamba utamaduni wetu tunahudumisha bado wa Tanzania, lakini wako wengi wetu wanatuangusha. Shuleni zamani ndio ilikuwa zaidi, lakini sasa hivi shuleni hakuna. Lakini je, mtoto ambaye unamwona huyu atadumisha utamaduni wa Mtanzania utamjuaje? Na mtoto ambaye yeye atakuwa kazi yake ni utapeli mjini anakuwaje? Sikiza kidogo. Tunaanza na mtoto ambaye atadumisha utamaduni. Kwanza mpeleke nasa, akipata kusoma kule, akirudi nyumbani mtoto utamsikia anasema,
Shikamoo baba.
Marahaba ujambo.
Sijambo. Shikamoo mama.
Marahaba ujambo.
Sijambo. Basi leo ndo shuleni bwana. Tumesoma Kiingereza, Kiswahili na nini? Na nini? Na ile
Hiyo ni nini?
Nini bwana tunapiga pale shuleni, ndo kuna nyimbo mwalimu katufundisha Kilongo we salale ae salale mwanawe alia elia. Mimi ndo nikaanza kulia tena nikalia we.
Ujue huyu utamaduni atauendeleza. Lakini kuna mtoto sasa yeye ni mbea. Amekuta mgeni ameingia nyumbani. Amekaa sebuleni pale, mgeni anaangalia TV. Mtoto mbea kwa maana amekuja pale. Kamwamkie.
TV yetu. TV yetu kanunua baba hiyo.
Umeulizwa? Hajakaa vizuri. Mgeni anaanza kupata siri ya nyumbani.
Baba yangu amenunua kreti hizi za bia na waini. Ameweka kwenye friji. Mama ameenda Mlimani City shopping.
Huyo huyo atakuwa mbea. Lakini mtoto ambaye ataweza kusurvive mwenyewe katika maisha yake, mgeni akiingia au mtu ambaye amemzoea akiwa anakula chakula, yeye anakitaka kile chakula, hebu angalia anavyoweza kumconvince mgeni.
Shikamoo uncle.
Marahaba jambo.
Sijambo. Mimi hapa jina langu Jose.
Jose. Safi sana. Mgeni anaendelea na chakula, hamwiti. Sasa naona huyu mgeni nimemwamkia hata chakula kunikaribisha hataki, subiri.
Mama kanikataza kula kwa watu.
Mara hajakaa vizuri, anaona chakula kinaenda kile. Jamaa ajibu kitu. Anaanza.
Kwanza mimi hapa nimeshiba.
Anaona chakula kinataka kuisha, sema da, chakula.
Kitakwisha. Sasa sikia anavyoanza sasa.
Unakula nini hapo?
Chips.
Tamu
Tamu.
eh? Kwanza nionje kidogo.
Lakini kilele hiki cha msanii Tanzania kikiendelea, chombo kimoja cha habari kilikuwepo. Hebu tusikize kidogo taarifa habari walikuwa wakisoma.
Kuona watu wako hapa na kwa kweli wanaleta raha sana.
Na yakiendelea hayo, hebu kidogo tujikumbushe wakati huo mzee huyo alipokuwa katika redio Tanzania akiwa anachekesha na wenzake mzee Mundu, mzee Jangala, mzee Kagunga. Na sasa hebu tusikilize walivyokuwa katika michezo yao wakiendelea na kubishana wote watatu.
Mashika Chekundu, nimekueleza jambo kwamba hili ni jambo la msingi na lazima tuangalie kwamba utamaduni lazima tuudumishe.
Bwana, hilo jambo unalosema Jangala ni jambo la kweli. Wewe bwana, acha.
Na mimi nimekueleza muda mrefu. Mashika bwana, hili si jambo la mchezo. Mashika bwana.
Sasa Jangala ni nani anayebisha? Mimi nauliza, mnachobishana ni nini? Mnabishana au mnaelekezana?
Chache tuseme wewe ni askari, ni mjumbe ama ni msuluhishi?
Kutoka katika ukumbi wa makumbusho Mwalimu Nyerere, mimi ni Ranford Masako wa ITV. Asante sana Ranford Masako wa ITV. Lakini hapa tujikumbushe kuhusiana na uchaguzi katika nchi ya Tanzania ambapo wagombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi na vile vile kumsikiliza aliyekuwa mgombea kupitia tiketi ya Ukawa na vile vile Chaumma. Na hapa hebu tujiunge na mwenzetu, huyu ni mwanahabari wetu Godfrey Monyo akieleza. Wakati huo nimefika katika eneo hili, la Ruaha, ambapo hapa wafanyabiashara wa vitunguu na walimaji wa vitunguu wakiwa wakisikiliza mkutano wa bwana huyu si mwingine ni Hashim Rungwe Sipunda, na vile vile akizungumza na wananchi kuhusiana jinsi gani ataweza kuwasaidia kuhusiana na masuala ya amani. Bwana Hashim Rungwe, mgombea wa tiketi ya Chaumma, anaeleza. Ndugu wananchi, mimi hapa mkinipa urais nitaleta midege mwage maji hapa kote. Lakini hayo yakiendelea, na sasa tumsikilize mgombea urais kutoka tiketi ya Ukawa Bwana Edward Lowassa, na hapa akieleza kama ifuatavyo. Tunashukuru sana ndugu zangu Ukawa. Tunachukizwa na maskini. Na maskini wameharibu nchi hii. Watanzania wote wanajua. Lakini hayo yakiendelea, hebu tusikilize mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ambaye si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, naye akizungumza katika ahadi zake, na hapa anaeleza.
Ndugu zangu wananchi, ndugu zangu, mkinichagua John Pombe Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waahidi sitawaangusha. Nimesikia kilio chenu wasanii, nasema sitawaangusha.
Na hayo ndio alikuwa akieleza mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini kwanza tujikumbushe Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati huo spika bunge alikuwa ni Mama Anna Makinda, ambapo wabunge walishindwa kuelewana kiasi ambapo mheshimiwa mwingine anasema mheshimiwa spika mwongozo, mwingine taarifa.
Waheshimiwa bunge, kuna vyombo vya habari hapa. Sasa Mheshimiwa Mnyika, naomba ukae chini Mheshimiwa Mnyika. Mheshimiwa Tundu Lissu, endelea.
Mheshimiwa Spika, answer ya pili, Mheshimiwa Waziri hajaeleza.
Asante, atafafanua.
Wakati hayo yakiendelea, swali lilikwenda kwa waziri wa ujenzi wakati huo Bwana John Pombe Magufuli kuhusiana na foleni katika jiji la Dar es Salaam. Wakati huo Mheshimiwa Rais alikuwa ni waziri wa ujenzi, na hapa anaeleza kuhusiana na utekelezaji wa serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Kuhusiana na foleni katika jiji la Dar es Salaam. Tulipopata uhuru mwaka 1961, gari za serikali zilikuwa ni 2000 na gari za raia zilikuwa ni 36,000. Jumla ya gari zote katika jiji la Dar es Salaam zilikuwa ni 38,000. Mheshimiwa Spika, upanuzi wa barabara katika jiji la Dar es Salaam unazidi kuendelea katika eneo la kutokea pale Akiba kuelekea kule Kimara na vile vile barabara ya kutokea Mwenge kuelekea Tegeta kilomita 5. Lakini Mheshimiwa Spika, makaravati yaliyotumika katika barabara hizi yako 300,726.2. Lakini na kokoto pia, kokoto zilizotumika ziko trilioni 1,776,526.3.
Asante.
Lakini hayo yakiendelea, sasa hebu kidogo tusikilize kidogo tu tusikilize wenzetu katika nchi asili ya maandamano yakiendelea na ndege za Kimarekani zikiendelea kushambulia maeneo fulani, na hapa anaeleza zaidi Umreli kutoka Ujerumani.
Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Bonn, Deutsche Welle, shirikisho la Ujerumani. Wananchi wengi.